Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba, naomba niwapongeze sana kwa hatua hii muhimu mliofikia wana mafunzo. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa sababu asilimia kubwa ni wazima, japo nimesikia wengine wamepata ajali mbalimbali. Tuendelee kuwaombea wawe salama, Mungu awasaidie warudi kwenye hali zao za awali mapema na waendelee majukumu mengine, lakini tuwatie moyo wasikate tamaa, ni katika harakati pia za kutafuta maisha. Kama walivyotangulia kusema waliopita, basi na mimi pia naomba nikazie, tusiishie hapa, tuendelee kujiendeleza. Michezo iwe ni sehemu ya familia yako. Tutafanya michezo kwa gharama za hapa na pale na kadhalika, lakini pia kwa ajili ya afya binafsi. Kwa hiyo niwaombe tusiache. Kozi hii tulioipata iwe ni chachu ya kukufanya uendelee, utamani kuendelea na kozi zingine. Tunaelewana? Iwe ni chachu kukufanya uendelee utamani kusonga mbele na kozi zingine nyingi za michezo tofauti tofauti. Mtu anaweza
Tunatafuta talenti ya kukimbia, talenti ya kurusha, talenti ya kuruka, ambayo hizo talenti tatu zinatumika kwenye mchezo wowote ule hapa duniani ili uweze kuucheza. Kwa hiyo walimu hawa watakapoenda kufundisha vijana wao, tutapata vijana ambao tutawaibua kuwa wachezaji wa basketball, wachezaji wa volleyball, wa mpira wa miguu, mabondia, table tennis na michezo mingine kupitia kwenye kozi mliosoma. Hivyo ndugu zangu, ili kufanikisha ambayo tumeyafanya siku hizi mbili tatu ambazo tumekaa hapa, ninaomba sana walimu kutoka Kwimba, mtakapokwenda kule mashuleni, kawafundisheni wanafunzi wetu. Endeni mkawafundishe kwa moyo wa mkunjufu, moyo wa kujitolea. Mwenyezi Mungu atajua namna ya kuwalipa mbele ya safari. Ukimfundisha mtoto wa Mtanzania huyu, basi Mwenyezi Mungu atakupa baraka zake kwa namna anavyojua yeye mwenyewe. Nendeni mkafanye kazi, vijana wakuze vipaji, tupate wachezaji wazuri kwa siku zijazo. Ndugu zanguni, wakati nawafundisha tumetumia vifaa vya kisasa, mmeviona. Bado nasisitiza, inawezekana vifaa kama hivi shuleni vikawa havipo. Nenda kafarague zana, vijana waruke, warushe na wakimbie kwa kadri utakavyoweza kubuni zana za kule ambapo unafundisha au unafanyia kazi. Msiache kwa kusema kama vifaa hakuna, kafaragweni zana.
Na matumizi ya vifaa mbalimbali. Tulijifunza kwa kutumia makundi ili kurahisisha ushiriki wa walimu na kuongeza uelewa kwa muda mfupi. Mwezeshaji alifundisha michezo mingi ikiwemo Formula 1, Sprint Relay, Frog Jump, Kids Javelin, Cross Hop, Endurance Race, Target Throw pamoja na mingine mingi. Kwa ujumla michezo yote iliwavutia washiriki na kila mmoja alishiriki kuicheza.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Shija Kahembi Kazimili, ni mwalimu wa shule ya msingi Maligisu. Naam, nimefurahi sana, nimeenjoy sana na mafunzo haya ambayo tumeyafanya ndani ya siku 3. Ama kweli tumevuna kwenye swala la michezo. Mimi sikuwepo na huu utaalamu ambao tumefundishwa leo. Tumejifunza juu ya athletics, kids athletics. Kwa hiyo tumeona michezo mbalimbali ambayo mtoto anatakiwa kuicheza kule mashuleni. Sasa mimi kama mwalimu pamoja na kwamba vifaa ambavyo vimetumika kwa leo vimekuwa ni modern kidogo, lakini kutokana na mwalimu ana uwezo wa kufaragua zana, nitajitahidi kutumia zana ambazo zinapatikana kwenye mazingira yangu ili niweze kukifanya hichi ambacho nimekifanya leo kwa watoto wangu.
Majina yangu ni Mariam Tupilike Mwamwaja, ni mwalimu ambaye nimehusika kushiriki katika mafunzo haya ya Kids Athletics ambayo yamefanyika wilayani kwetu Kwimba katika shule ya msingi Kakola.
Nimeenjoy.
Kiukweli mafunzo haya yametujenga, yametufurahisha na pia yametuweka pamoja sisi kama walimu, na pia huko mashuleni ambako tutaenda kuwasaidia watoto, kwa sababu mafunzo haya yamehusisha michezo mingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuendeleza ujuzi wa watoto katika michezo mbalimbali.
Mama Jamila kasema tusonge, tusonge ugali na mguu wa kushoto. Mama Jamila kasema tusonge, tusonge ugali na kiuno chetu. Huyo Mama Jamila.